Na uso kwa uso nitamjua. Na hawa wao walikuwa wao, matarajio yao ni kwamba Yesu awaokoe na utawala wa Kirumi, utawala ambao ulikuwa unawanyanyasa kama ambavyo tumeona. Na ndio maana wanasema, je, huu ndio wakati utakaowarejeshea ufalme Israeli? Ina maana Israeli ilikuwa imetoka kwenye ile hali yake ya kwanza, hali iliyokuwa nayo, hali njema, baada ya utawala wa Kirumi kutawala. Mungu atusaidie sana. Na ndivyo ilivyo pia katika nchi na mataifa mbalimbali. Inatokea utawala kubadilika, kama ambavyo tunaona hawa Kleopa na mwenzake, matumaini yao kwenye zile tawala ambazo maisha yamebadilika, yani vile yalivyokuwa sasa yamekuwa tofauti, kwa sababu baada ya utawala wa Kirumi kutawala Israeli, maisha hayakuwa vile ambavyo watu wa Mungu walitakiwa kuishi. Kama neno la Mungu linavyosema kwenye Mithali, mwenye haki anapotawala watu hufurahi, lakini mwovu anapotawala watu huugua. Na watu wanapougua wanaweka tumaini lao kwa Mungu. Na tunaona wakati ule utawala wa Kirumi ulipokuwa unatawala, watu walikuwa na tumaini moja tu la Masihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pia katika maeneo mengine, katika nchi mbalimbali, tawala dhalimu kama ilivyokuwa utawala wa Kirumi zinapotawala na watu wanakosa namna yoyote ile, tumaini lao au taraja lao linakuwa ni kwa Mungu. Sasa ili uweze kuelewa kwa nini hawa watu walikuwa wanamuuliza Yesu na kuugua hivyo, kwa nini Yesu wewe unaondoka na bado hujatupa majibu yetu? Si tulitarajia wewe ndio utakayetusaidia. Kama ambavyo wakati mwingine tunamwomba Mungu, unatarajia Mungu akusaidie katika utawala wa kiroho, ufalme wa Mungu, lakini vile vile akusaidie kwa sababu bado unaishi katika ufalme, katika ulimwengu huu kuna tawala zinazotawala. Unaomba pia Mungu akusaidie katika maisha haya. Mungu asaidie taifa lako, Mungu asaidie nchi yako, Mungu asaidie Afrika, Mungu asaidie ulimwengu kwa ujumla, lakini unaona inakuwa tofauti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoangalia huu ufalme, kwa sababu tumesema kwenye somo hili utawala wa Kirumi unasimama badala ya utawala wa Shetani, lakini pia unasimama badala ya utawala mbaya wa wafalme wa dunia hii katika mataifa mbalimbali. Sasa ni vizuri kuelewa huu utawala wa Kirumi ulikuwaje, ulikuwa ni wa namna gani? Taenda haraka kidogo hapa kwa sababu inaelezea tu historia, sifafanui sana.
Katika muda wa miaka 100 tangu kuinuka kwa Wayunani chini ya Iskanda Mkuu, au kwa Kiingereza Alexander the Great, mwaka wa 334 mpaka 331 kabla ya Kristo, Warumi walianza kushambulia na kuteka makoloni ya Wayunani, na kutoka huko waliingia katika mikoa ya mbali ya Rumi. Sifa za Rumi zilianza kujulikana hasa kwa njia ya mambo yao katika nchi ya Palestina, ambapo jemedari mkuu wa Kirumi anayejulikana kwa jina la Pompei aliteka Yerusalemu na Uyahudi na kuingiza utawala wa Kirumi. Unaona sasa, wanasema wanapomuuliza Yesu, ni wakati gani utawarejeshea ufalme? Unaona hapo mwanzo Waisraeli walikuwa watawaliwi na utawala wa nini? Wa Kirumi. Lakini tunaona hapa sasa utawala wa Kirumi ukawa umefanya nini? Umeingia. Na utawala wa Kirumi ulipoingia ndipo ulipobadilisha maisha ya watu yakawa magumu. Na baada ya kuuawa kwa Julius Caesar au Kaisari Julius mwaka wa 44 kabla ya Kristo katika mji wa Rumi, wakati mbaya wa vita vya ndani kwa ndani, machafuko ya kisiasa na matatizo mbalimbali katika jamii yalianza. Yalianza matatizo ambayo hayakuwepo hapo mwanzo yakaanza. Watu waliokuwa wanaishi kwa amani, lakini sasa wamejikuta wako kwenye matatizo kutokana na mabadiliko ya utawala. Watu hawakupata kazi, ajira zikawa shida. Ajira sio tu sasa hivi, kumbe tangu wakati wa Yesu. Lakini hapo mwanzo ajira zilikuwepo, lakini kwa sababu utawala umekuwa mbaya, sasa watu hawakupata kazi, na kwa sababu hiyo hali ya maisha ilikuwa ngumu sana sana. Watu hawakufuata taratibu za sheria. Yaani kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa hata sheria zilizokuwepo wakati ule. Kama kulikuwa na katiba, katiba haikufuatwa. Watu wakawa wanafanya wanavyotaka wao. Mambo ya rushwa yalienea sana, na wakuu wa jeshi waliotaka mamlaka daima walijaribu kufanya mapinduzi ili wapate mamlaka zaidi. Yaani kukawa na ubinafsi kwa wale ambao walikuwa na nafasi hizo, ukasababisha hali kuwa mbaya. Na hapo unaweza kupata picha pia kwa mataifa ambayo yanakuwa na utawala au watawala wabovu, mabadiliko yanapokuwa yanatokea. Wakati ule ule wa machafuko kila mahali, kiongozi mmoja alionekana ambaye kwanza alikuwa na uwezo wa kutawala na baadaye aliweza kurekebisha hayo machafuko. Yaani katika hiyo hali kukatokea, wanasema Mungu si Athumani. Kukatokea kiongozi mmoja ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kutawala na baadaye aliweza kurekebisha yale machafuko. Mwaka wa 27 kabla ya Kristo, huyo kiongozi alijipa jina la Kaisari Augusto, au kwa Kiingereza Kaiser Augustus. Naye alikuwa kiongozi wa kwanza wa serikali ya nchi zile ambazo baadaye zilijulikana kuwa ufalme wa madola ya Kirumi au Roman Empire. Na ndio kwenye Luka 2 mstari ule wa kwanza anatajwa huyu Kaisari. Haleluya.
Luka 2 mstari wa kwanza anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona huyu Kaisari Augusto watu walimheshimu sana, hata watawala wa ufalme wa Kirumi wa baadaye walichukua jina la Kaisari. Kwa hiyo hilo jina la Kaisari ndio likawa jina la watawala, lakini mwanzo ilikuwa la jina tu la Kaisari nani? Augusto. Kwa hiyo watawala wote waliofuata pia wakawa wanaitwa hilo jina la Kaisari. Kwa hiyo jina lile la Kaisari likawa cheo cha kutawala ufalme huo. Yaani mtawala yeyote pale atakayepata nafasi ya kutawala ataitwa nani? Kaisari. Kuna maandiko yanayoonyesha kwenye Biblia. Lakini tunaona hata wakati ule wale waliokuwa wanamjaribu Yesu wakamletea pesa, wakamletea sarafu, wakimuuliza, je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Unaona Yesu akamwambia, ya Mungu mpeni Mungu na ya Kaisari mpeni Kaisari. Kila mahali watu walimshukuru Augusto kwa amani na utaratibu safi aliyouleta, na watu walianza kumsifu kana kwamba yeye alikuwa mmoja wao wa miungu. Unaona sasa tatizo. He? Yaani hao kutokana na shida ya utawala jinsi walivyopata, sasa ametokea mtawala mwingine huyu Kaisari Augusto, amerekebisha mambo. Lakini watu wanasahau ya kwamba amewezeshwa na nani? Na Mungu. Na inawezekana ni majibu ya wao waliokuwa wanamlilia Mungu kuhusu mateso yao. Sasa wanaanza kumwinua na kumfanya kama Mungu. Wamesahau yeye tu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Na kwa kufanya hivyo, jambo hili lilikuwa mwanzo wa ibada ya Kaisari. Unaona? Sasa tayari zile ibada zikaunganishwa na nini? Ibada zile za badala ya kujitegemea zikaunganishwa na Kaisari. Na kwa sababu zimeunganishwa na Kaisari, zikawa ni ibada ambazo sasa watu wanafuata dini ya Kaisari au kile ambacho Kaisari anakiamini. Kama Kaisari anaamini miungu mingine, na watu wote watafuata kile ambacho serikali inakisema au inakitaka. Na ndio maana kwenye historia ya kanisa kwenye mwaka wa 315, 313, 315, Mfalme Konstantini akaongoka. Akaongoka kwa sababu Mfalme Konstantini alikuwa na vita katika ufalme wake, vita ambavyo alikuwa anaenda kupigana na mfalme mwingine anaitwa Maxentius. Huyu Maxentius, kabla ya mfalme Konstantini kwenda kwenye ile vita, Mungu akampa maono ya msalaba na akamwambia, utakapoenda utashinda, lakini utashinda kwa msalaba. Msalaba ndio utakao kufanya ushinde. Alipokuwa nayo maono, na kweli alipoenda vitani akashinda, Mungu akampa ushindi. Na ndio ikawa kisa cha yeye sasa kuamini, kuongoka. Sawa?
Na baada ya kuongoka, unaona hapo kabla, kuanzia karne ya kwanza mpaka ya tatu, kanisa lilikuwa tu linapitia kwenye mateso, kwenye mateso makali. Lakini sasa baada ya mfalme Konstantine kuongoka, kanisa likapata raha. Kwa sababu gani? Dini na serikali ilikuwa ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo baada ya Kaisari kuamini msalaba wa Yesu, akawaambia watu wote waokoke. Yaani wapagani wote, wachawi wote, kwa sababu mfalme ameokoka, wote waende kanisani, wote waungane na kanisa, wote, hakuna mtu wa kubaki kule. Na ndipo sasa kanisa, ule moto ambao ulikuwa nao, unajua kanisa lilikuwa na moto wakati ule wa mateso, lakini sasa wakati sasa hakuna mfalme, mfalme ndio ameokoka na ndio watu wake, ndio majeshi yake yalikuwa yanawatesa watu wa Mungu. Sasa mateso yamekoma, wale ambao walikuwa ni maadui wote wamekuja kanisani. Sasa ndipo upagani ulipoingia kanisani, kwa sababu watu wengine waliingia hawajaokoka, wameingia tu kwa sababu ya amri ya mfalme. Ndio maana wamekuja kanisani kwa sababu, sio kwa sababu ya kuokoka wao, lakini kwa sababu ya amri ya mfalme. Ni kama wakati yule Yesu alipoalisha makutano mikate na samaki, wakashiba wakafurahi. Siku iliyofuata wakamfuata kwa wingi. Lakini Yesu kwa sababu anachunguza mioyo yao, alipoangalia ndani ya mioyo yao akaona ile nia yao ya kumfuata sio kwa sababu ya wokovu, sio kwa sababu anataka Yesu awakomboe kutokana na dhambi zao. Kwa sababu Mariamu aliambiwa huyu Yesu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu alipowatazama mioyoni mwao akaona hawa wananifuata tu kwa sababu ya miujiza ya chakula. Akawaambia msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Na baada ya kuambia hivyo, maandiko yanasema wengi miongoni mwao wakarejea nyuma. Wakarejea nyuma kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa wamemfuata tu Yesu, sio kwa kile ambacho Yesu anataka. Walikuwa wamemfuata kwa sababu nyingine. Na ndio maana sasa kwenye historia ya kanisa kuanzia hiyo karne ya tatu, kupoa ndani ya kanisa kukaingia. Ile misimamo ambayo kanisa lilikuwa nayo, kule kuchukia dhambi, kule kufuatilia na kuhakikisha kwamba hakuna mtenda dhambi katika kundi, ikawa imelegezwa. Kule waasi kutengwa kukawa hakupo tena. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona jambo hilo lilikuwa mwanzo wa ibada ya Kaisari ambayo baadaye iliongezeka kuwa dini rasmi ya ufalme wote. Warumi waliruhusu dini nyingine, kwa hiyo kulikuwa na dini ya Kaisari. Warumi waliruhusu dini nyingine ziwepo, lakini kwa masharti ya kuwa dini hizo kwanza ziandikishwe serikalini. Kumbe huu utaratibu wa dini kuandikishwa serikalini huko miaka zaidi ya 2000 upo, ulianzishwa na Huyu mtawala Kaisari Augusto. Lakini hata hivyo, sheria ilidai kwamba watu wote watimize sherehe fulani za kuabudu sanamu za Kaisari. Unaona, wameruhusiwa, lakini wanaambiwa ya kwamba lazima watimize sherehe fulani. Kunapokuwa na sherehe fulani za kuabudu sanamu za Kaisari, basi na wao wawepo. Ingawa walikuwa watu walioandikishwa katika dini nyingine iliyoandikishwa. Yaani hata kama wameandikishwa dini nyingine sawa, mmepewa ruhusa, lakini kunapokuwa na sherehe fulani za kuabudu sanamu za kiserikali, mnatakiwa muabudu sanamu. Kama wakati ule wa Meshach, Shadrach na Abednego, mfalme akasimamisha sanamu ili waiabudu. Lakini unaona Warumi hawakuwalazimisha Wayahudi kutii sheria hiyo kwa sababu walijua kwamba Wayahudi wasingekubali kuabudu sanamu yoyote. Haleluya! Yesu alipomwona Nathanaeli akasema, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake, Myahudi kweli kweli. Kwa hiyo kumbe Wayahudi kweli kweli wanajulikana tangu mwanzo. Hata ile serikali ya Kirumi tunaona pamoja na masharti yao waliokuwa wameweka ya kuabudu sanamu lakini walikuwa wanawajua Wayahudi kweli kweli, walikuwa wanawajua Israeli kweli kweli, na waliwajua kutokana na misimamo yao kwamba hawa hata tukiwaambia hili jambo hawatakubali. Haleluya, haleluya! Unajua, mtu anapokujua anakuepushia majaribu. Mtu anapojua kwamba wewe msimamo wako ni huu, hawezi kukuletea jaribu, hawezi kukuletea jaribu. Tunaona kuna Wayahudi na Waisraeli kweli kweli wa kimwili, lakini pia kuna Wayahudi na Waisraeli kweli kweli wa kiroho. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wenye msimamo. Haleluya. Ninapenda maneno ya Nehemia, anasema mtu kama mimi niogope, nitishwe, kwa sababu alikuwa ni Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Walijua kwamba Wayahudi wasingekubali kuabudu sanamu yoyote. Wakristo pia walikataa kuabudu sanamu ya Kaisari. Lakini kwa muda wote ambao maafisa wa Kirumi walifikiri kwamba Ukristo ulikuwa dhehebu la dini ya Kiyahudi tu, hawakuchukua hatua dhidi ya Wakristo. Lakini sikiliza sasa, lakini walipotambua kwamba Ukristo ulikuwa dini mpya iliyotofautiana na dini ya Kiyahudi na hivyo ilikuwa kinyume cha sheria ya Kirumi, waliwaudhi Wakristo kwa ukatili kabisa. Unaona, ndio chanzo sasa cha mateso ya utawala wa Kirumi kwa Wakristo. Ndipo mateso yalipoanza, kwa sababu waliona hawa waliomwamini Yesu waliitwa pia Wanazorayo. Yaani kwa sababu Yesu alikuwa ni Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo na wale ambao walifuata imani ya Yesu wakaitwa Wanazorayo kutokana na lile neno la Wanazareti, Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo wakaona kumbe hii sio dini ya Kiyahudi, ni dini mpya imeanza.
Kwa sababu hawa ni kama vile dini ya Kiyahudi inaendana na sheria za Musa, lakini hawa inaonekana kama vile hawawatii na kutekeleza sheria za Musa. Na ilikuwa vibaya zaidi wakati wa Stefano, vile alivyoweza kuhubiri. Lakini hata Yesu aliposema kwamba nitalivunja ili hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Sasa Wayahudi hawakumuelewa kabisa. Sema ni hekalu ambalo limetumia muda mrefu, limejengwa kwa gharama kwa muda mrefu, leo wewe unasema utalivunja na kulijenga, utalivunja tu mara moja na kulijenga kwa siku tatu. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia kiroho zaidi, lakini wao wamebaki tu katika mwili. Ndio maana hawakumwelewa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndio unapokuja kugundua sasa utawala wa Kirumi ulianza kuwatesa Wakristo kwa ukatili mkubwa. Na adha mojawapo kali zaidi ilitokea baada ya moto mkubwa wa mji wa Rumi mwaka wa 64 baada ya Kristo, ambao Kaisari Nero, huyu Kaisari Nero anajulikana kwenye historia ya kutesa Wakristo kikatili sana. Huyu Kaisari Nero aliwasha moto makusudi katika mji wa Rumi ili awalaumu Wakristo eti wao waliwasha moto huo. Kwa hiyo aliwasha moto makusudi, lakini lengo lao akawabambikia ile kesi Wakristo kwamba ndio wamewasha ili awatese. Na kwa kufanya hivyo Warumi walizidi kukasirika juu ya mambo ya Wayahudi na Wakristo, na hasa Wayahudi na Wakristo waliokuwa wapi? Yerusalemu. Na hao ndio walionung'unika kutokana na hayo mateso, walinung'unika juu ya utawala mbaya kuhusu mambo yao, wakawa wananung'unika. Na ndio maana tunaona walikuwa wanatarajia ukombozi. Na chama cha siasa cha Kiyahudi kilichojulikana kwa jina la Zealots, yaani wenye siasa kali na wazalendo, kilipinga utawala wa Kirumi kwa nguvu sana. Yaani pamoja na kunyanyaswa kote huko, pamoja na kutokuwa na nguvu, lakini walitokea watu wa kupinga kile kilichokuwa kinaendelea, kupinga ule utawala wa Kirumi. Na watu wake walikuwa tayari kupigana vita na Warumi. Yaani utawala wa Kirumi wakati huo ndio dola, hii Roman Empire ndio dola ambayo ilikuwa na nguvu wakati ule kwenye historia ya kanisa. Walikuwa na jeshi imara, ulikuwa ni utawala wenye nguvu wakati huu. Lakini unaona hawa wakaamua, wakawa tayari kupigana vita na Warumi. Matokeo yake Warumi walifika, na baada ya kuwashinda hao wazalendo wenye ubishi, walibomoa Yerusalemu bila huruma mwaka wa 70 baada ya Kristo. Unajua kwenye ile Mathayo 24 maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu wakamchukua Yesu wakaanza kumwonyesha jengo lile, jengo la hekalu, yani jinsi lilivyo zuri. Lakini Yesu akawaambia, akatoa unabii kuhusiana na lile hekalu, akasema haya mnayoyaona haya, hili jengo mnaloliona halitasalia jiwe juu ya jiwe, Ili hekalu lenu litakuwa limebomolewa. Kwa ile vita ya wale wazalendo au kile chama cha Zealots, na ndio maana kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Zelote, mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni yeye ni mmoja pia ya wale wanachama kwenye kile kikundi au ukoo wake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakaamua kupigana. Walipoanza kwenye ile vita, kwa sababu hao hawakuwa na nguvu sana, wakashindwa kwenye ile vita, na tunaona hekalu la Yerusalemu likabomolewa kama unabii wa Yesu ulivyosema. Na kubomolewa kwa hilo hekalu la Yerusalemu, licha ya kuwa alama ya kuangamia kwa taifa la Uyahudi, pia kulikuwa mwisho wa upendeleo wa dini ya Kiyahudi. Wakati ule nchi za ufalme wa madola ya Kirumi zilienea katika sehemu kubwa za Ulaya, Afrika Kaskazini na Asia Magharibi. Ufalme huo uliendelea tena kwa zaidi ya miaka 300. Ndio maana nimekuambia huu ufalme wa Kirumi ulikuwa ni ufalme wenye nguvu sana. Lakini watu wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Pamoja na ubabe wote wa utawala wa Rumi uliweza kuendelea tu zaidi ya miaka 300, lakini wakati ule ulianza kuharibika. Huo utawala ulianza kuharibika. Na mwishoni mwa mwaka wa 476 baada ya Kristo, serikali ya Rumi ilipinduliwa na Wajerumani. Kwa hiyo na wao wakapata mbabe wao, utawala ule ukafanya nini? Ukaangushwa na Wajerumani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumeona jinsi utawala wa Kirumi unavyofanana na tawala nyingine mbaya katika mataifa mbalimbali, na hivyo kufanya mazingira yafanane. Sawa? Na mazingira yanapokuwa yamefanana, tunaangalia kama mazingira ya wakati ule yanafanana na mazingira yetu, tunaangalia kile ambacho wenzetu walifanya katika mazingira yao yanayofanana na mazingira yetu, na kile ambacho tunatakiwa na sisi kufanya ili kuweza kupata nini? Ushindi. Na tayari tumeona mazingira ya utawala wa Kirumi kufanana na tawala nyingine mbaya katika mataifa mbalimbali. Hilo ni eneo moja ambalo tumeona utawala wa Kirumi unasimama badala ya mataifa mbalimbali ya ulimwengu au tawala mbalimbali za ulimwengu zinazotawala. Lakini eneo jingine la pili, utawala wa Kirumi unasimama badala ya utawala wa Shetani. Kama ambavyo utawala wa Kirumi ulivyoshindwa na ukafikia mwisho, ndivyo pia utawala wa Shetani ulivyoshindwa. Utawala wa Shetani ulishashindwa na Yesu takriban miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kwa sababu utawala wa Shetani ulishashindwa, tayari yale matarajio ambayo tuliyatarajia au tunayatarajia tayari tunayo. Haleluya. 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 Kile Ambacho unakitarajia kinapokuwa kimetokea, hakuna taraja tena. Sawa? Tumeona Simeoni na Ana binti Fanueli na wengine waliokuwa Yerusalemu wakati Yesu anazaliwa, walipompokea Yesu tayari waliona shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Shetani hana chake. Ndio maana wakamshukuru Mungu, wakamtukuza Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu waliona huo ni mwanzo, ni hatua nzuri ya wao kupokea ushindi unaotokana na Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuangalie kwenye Wakolosai. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka 15. Wakolosai 2:13-15 tunasoma hivi: Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ile hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa anatushtaki, Yesu alipoenda msalabani aliifuta kwa damu yake. Haleluya. Kwa hiyo utawala wa shetani, shetani yeye ni mshtaki. Maandiko yanasema yeye ni mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki usiku na mchana. Anawashtaki akiwa na hati ya mashtaka. Alikuwa ana hati ya mashtaka ya kutushtaki. Lakini tunaona Masihi alipokuja, Masihi aliyetarajiwa alipokuja, akaenda msalabani, akamaliza kazi na akasema imekwisha. Haleluya. Akawatangazia uhuru. Ndio maana kwenye ile Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na siku ya kisasi cha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hata sasa shetani bado yupo, si ndio? Lakini habari njema ni kwamba shetani kumbe miaka zaidi ya 2000 alishashindwa. Alishashindwa na Yesu, kwa sababu tunaona Simeoni pamoja na Ana binti Fanueli tayari walishashangilia. Haleluya! Walishashangilia wokovu wa Bwana na wakaondoka kwa amani. Wanasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani kama ulivyosema. Mungu alishatimiza ahadi yake. Ndio maana sehemu nyingine Alishalipa deni pale msalabani. Haleluya, haleluya. Huna sababu ya kuwa na wasiwasi kwa falme na tawala zinazobadilika, kwa sababu Yesu aliweza kuukomesha hata utawala wa Kirumi ukafika mwisho. Na tunaona kwenye hiyo historia kuna wakati watu wakaishi kwa amani, zile dhiki zikaisha. Huna sababu ya kuogopa juu ya tawala na falme mbovu ambazo zimesimama kinyume. Tunaona hata wakati ule Mfalme Konstantine, Mungu akamfunulia akampa maono ya msalaba, na yeye akaamini na kanisa likapata nafuu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo utawala wa shetani ulishashindwa siku nyingi. Kichwa cha nyoka, shetani anajulikana pia kama joka, kilishakatwa pale msalabani, kimebaki tu kiwiliwili kikicheza cheza hivi, lakini kichwa kilishapondwa kama neno la Mungu linavyosema. Shetani alishashindwa, na kwa sababu alishashindwa, hata sasa ameshindwa na hawezi kushinda kamwe. Alishashindwa na yeye ni wa kushindwa. Shetani hana historia ya kushinda, alishashindwa. Sasa nini uangaje? Baba, asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu. Mwamba alishamaliza kazi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Mwamba Yesu alishamaliza kazi. Ndio maana ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Huna sababu ya kuteseka, kwa sababu tayari Masihi aliyetarajiwa alishakuja. Kipindi hiki tunaposema Yesu amezaliwa, hiyo ni historia tu, lakini Yesu alishazaliwa, akakuwa katika hekima, akafa, akashuka kuzimu, akawahubiria wale waliokuwa kuzimu, na siku ya tatu akafufuka nao, wakaonekana pale Yerusalemu, na akaondoka nao. Lakini alimnyang'anya funguo shetani, funguo za mamlaka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Ufunuo 5, Ufunuo 5:4, Ufunuo 5:4-5 inathibitisha pia hicho nilichokisema. Ufunuo 5:4-5 tunasoma hivi: nami nikalia kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Haleluya. Kulikuwa na kazi kumkomboa mwanadamu, lakini tunaona Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, Ndio alishinda, alitushindia, na kwa sababu hiyo akatutangazia ushindi dhidi ya utawala wowote ule, na akatutangazia kwamba tunatawala naye. Tunatawala naye kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunatawala pamoja naye. Unajua, watu wa Mungu wangekuwa wanajitambua. Watu wa Mungu wangekuwa wanajijua, jinsi walivyo, jinsi ambavyo Yesu huyu amewaheshimisha, jinsi huyu Yesu alivyotuheshimisha kutokana na kazi yake pale msalabani. Watu wa Mungu wasingekuwa wanatembea wakiwa wamenyong'onyea, wangekuwa wanatembea kifua mbele, kwa sababu ule ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani, ule ushindi ambao Yesu aliupata baada ya kufufuka kwake, haukuwa kwa ajili yake, ulikuwa kwa ajili yetu. Na alipoondoka alituachia huo ushindi. Haleluya. Alituachia huo ushindi. Alitupatia jina lake. Jina linamwakilisha mtu. Unajua kuna watu sasa hivi wanatumia majina ya watu na wengine ni kutapeli. Wanatumia jina la mtu, labda wanafahamu kwamba mtu fulani anafanya biashara fulani, si ndio? Kwa hiyo mtu anamwambia nitumie hela, ninakuuzia hiki kitu kwa bei ya chini kabisa. Nitumie tu hela, mimi ni fulani. Anatumia jina la huyo mtu mfanyabiashara. Mimi ni fulani, nataka nikuuzie hiki kitu kwa bei ya chini, nina shida, yani nakiuza tu kwa promotion, yani nina shida, nakiuza tu. Sasa huyo mtu, huo utapeli upo. Yaani huyo mtu anajitambulisha kwamba ni fulani, lakini kumbe sio, anatumia lile jina. Sawa? Na kama mtu asipokuwa makini, badala ya kujiridhisha, mara nyingi wanatumia message. Na kuna mtu mmoja alipotumia message akaamua kumpigia simu. Yule mtu hakupokea kwa sababu si sauti itajulikana na uongo wake utajulikana. Unaona? Lakini unaona nguvu iliyoko kwenye jina. Na watu wengine haraka haraka anaambiwa tu kwa sababu ya tamaa. Na mara nyingi utapeli unawapata watu kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu kitu kama kinauzwa labda 100,000, anakuambia mimi nitakuuzia tu 50,000 bwana, kwa sababu nina shida. Sababu mtu anaona, anasema mzoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Badala ya kutafuta kitu cha 100,000 cha halali, wewe unaona ngoja nilalie hapa, ndio nimepata mwanya wa kulalia bei hapa. Unatuma haraka haraka. Baadaye unaanza kupiga simu, ile namba haipo. Unampigia yule mtu ambaye unamfahamu kwamba ni mfanyabiashara na mnafanya naye biashara. Anakwambia mbona mimi hata sijakutumia hiyo message. Namba gani hiyo iliyokuja? Mbona sio namba yangu? Lakini tayari mtu ameshapigwa. Mtu umeshalizwa kwa sababu yule katumia nini? Jina. Kwa hiyo unaona nguvu iliyoko kwenye jina. Sasa Yesu alituachia jina lake. Haleluya. Kwenye Matendo 4:12 anasema wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Na unaona wanafunzi wa Yesu walitumia jina la Yesu, nguvu zote za giza, mapepo ya wachafu yaliweza kutii. Na ndio unaona wakatokea wana wa Skewa, waigizaji sasa, na wao wakaenda kuigiza, na wao wanasema, wakaanza kukemea mapepo kwamba tunakemea kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa sijui na nani? Na Paulo. Yale mapepo yakawarukia. Tunaambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani?
Ninyi ni matapeli tu. Maandiko yanasema wakararuliwa, aibu walioipata, wakavuliwa nguo, wakaachwa wanakimbia uchi. Wakaaibishwa. Lakini kwa watu ambao watu wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu, wanaosimama vizuri, wanapolitumia lile jina la Yesu, lile jina la Yesu linaharibu kazi zote za Ibilisi, kwa sababu linamwakilisha Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu tu likitajwa, mapepo yanataharuki. Jina tu la Yesu. Kwa nini jina liwe na nguvu? Kwa sababu linamwakilisha Yesu. Ina maana unapolitaja jina la Yesu, Yesu mwenyewe anatokea katika ulimwengu wa roho. Kama alivyokuwa katika mwili, anatokea, anakuja. Sababu Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo Yesu analeta msaada haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuna matarajio kama somo linavyosema, matarajio ya mwenye haki. Tuna matarajio au tuna matumaini makubwa katika utawala wa Kirumi. Na nimesha kueleza ninaposema utawala wa Kirumi ninamaanisha nini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haijalishi utawala wa Kirumi umekunyanyasaje, lakini kuna matumaini, kuna matarajio. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukija, haleluya, tukija tutaweza kuangalia kwa undani zaidi juu ya ukombozi wa Yesu Kristo Masihi, jinsi anavyoweza kuwa faraja katika utawala wa Kirumi. Tutaangalia kwa undani zaidi, tutaingia kwa undani zaidi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia hili somo linalosema matarajio ya mwenye haki katika utawala wa Kirumi. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama na kumshangilia Mungu zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Tawatamkia maneno haya ya baraka na yatakuwa kama nilivyotamka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki.